Mambo, waambie watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa, wewe ni nani kwanza wakusikie?
Poa. Kwa majina naitwa Pendo James Zengo, ni mchezaji wa wheelchair tennis in Tanzania. Yes.
Waambie watazamaji, wewe ni tunafahamu ni mchezaji wa wheelchair tennis Tanzania, umeshiriki michuano gani na hapa mpaka sasa hivi ulipofikia umefikia katika hatua gani?
Kwanza kabisa nimeshiriki mashindano mengi kuanzia South Africa ni mwaka 2019. Nikaenda tena Kenya kushiriki tournament BNP Paribas, nikaenda tena Uturuki kushiriki tournament zilizokuwepo kwenye ITF kalenda. Na hivi pia mwezi wa 9 tulitoka Kenya kushiriki mashindano ya ITF. Tunashukuru Mungu nimepata ranking namba 2 ni East Africa.
Hongera sana.
Asante. Pia ni namba 133 na dunia nzima.
133.
133 sio mchezo.
Hongera sana.
Kuna wengine wapo 400 na 600 na mimi mpaka kuwa 300 133 sio mchezo. Alafu pia tuna tournament inakuja hapa tena kutoka Uturuki, tunaenda mwezi wa 11. Tunajiandaa vizuri, si unaona kazi tunayofanya. Ni mazoezi tu tunayofanya, kumsikiliza kocha vizuri, kuwa fitness. Ni hicho.
Pengine hiyo tournament ambayo mnajiandaa, wewe imani yako ni ipi na hata unapofanya mazoezi unakuwa na matumaini gani haswa kuelekea michuano hii?
Katika michuano yangu kila ninayoipigania, kila ninayofight, yani naomba tu Mungu nipate kile ambacho nilichokuwa nachokiomba. Yani mpaka sasa nimefikia lengo langu, ile naona bado nataka niwe namba 1. Hii namba 2 naona hainitoshi. Pia katika michezo tunapata fursa mbalimbali, tunapata kiwango cha fedha cha kujikimu kimaisha. Pia natamani kuwa namba 1 dunia nzima. Future yangu ni hiyo, kuwa namba 1 dunia nzima.
Wanasema mchezo wa tennis Tanzania haulipi, hauna hela. Wewe kwako imekaaje?
Hapana, hapana, kwa sababu wheelchair tennis ina fursa nyingi. Unaweza ukakutana na watu wengi, unaweza ukakutana na watu wenye fursa mbalimbali duniani, ukaongea nao, ukapata chochote kitu ili kinaweza kukwamua kimaisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia tennis pia ni fursa, unaweza ukacheza ukawa baadaye ukawa kama Serena Williams. Unakulipa na mimi unanilipa pia wheelchair tennis.
Una muda gani tukiwa umeanza kucheza mchezo huu?
Toka 2019 kama 6 7 hivi 8.
Kitu gani ambacho unajivunia zaidi na kinakufanya uendelee kupata nguvu na usijutie kuingia katika mchezo huu?
Nachojivunia kabisa ni imani yangu, upendo wangu katika kuupenda huu mchezo unaopenda. Ni imani yangu pia, ni upendo wazazi wananipa support kwa namna moja ama nyingine, wananishika mkono kweli. Yaani napenda jinsi familia yangu inavyonisupport. Pia ningeomba katika taasisi mbalimbali au jamii isiweze kuwaficha au disabilities. Maana unaona wengine ni hawawezi kabisa, unaona viungo vyao haviwezi kushika racket, lakini unaona ni ana upendo kabisa, anaona hichi kitu inaweza kufanya. Msiwafiche, watoeni walemavu wanaweza kufanya, basi hawezi kushika racket, wanaweza wakacheza mchezo mwingine. Kuna mpira wa miguu, kuna table tennis wanaweza kacheza, kuna kuogelea wanaweza kuogelea. Walemavu wana fursa, wanaweza kufanya kitu. Yeah.
Pengine tuambie support ambayo mnaipata kutoka serikalini ipo vipi? Yani kweli mnapata support yenye nguvu?
Serikali inatusaidia kwa namna moja ama nyingine katika michezo yetu hii ya tennis inatusaidia. Tukienda serikalini tunaandika barua, serikali inatoa chochote kitu. Kwa mfano kwa upande, kwa sababu wheelchair tennis hii tournament sana zipo kwa nje. Yani nje ya Tanzania. Ehe. Yani inatusaidia kwa upande wa passports, inatusaidia kwa upande wa racket, inatusaidia kwa upande wa vipira, inatusaidia. Ila unajua katika mazuri hapakosi changamoto. Changamoto lazima ndogo ndogo ziwepo. Ila naniliu serikali BMT inafanya kazi nzuri.
Pengine utuambie, umegusia hapo kuhusiana na changamoto. Tunafahamu wewe ni mlemavu. Ni changamoto gani hasa unakutana nayo unapofanya mazoezi na unapopia kuwa kwenye mashindano? Yaani maisha yako kwa ujumla.
Changamoto zinakuwepo kwa sababu mimi nakaa mbali, nakaa Mbagala. Mbagala mpaka hapa kilomita 17 hivi. Mbagala kugombania magari inakuwa ni shida sana. Mpaka kufika hapa chakula nayo inakuwa ni shida. Kwa ndo hivyo sometimes unatakiwa upambane kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande mwingine kwenye mashindano yangu mimi kwa kama mwanamke naona sijaona. Ni hicho tu, ni umbali sana, natoka mbali. Kama ingekuwa ni hivyo serikali tusaidie. Ikifika kipindi cha tournament kama hii inayokuja mwezi wa 11 Uturuki, tusaidie tuweze kukaa camp. Unajua camp inasaidia sana. Tukikaa camp inatusaidia kutoka, mfano tunatoka hapo hotelini tunakuja hapa tunafanya mazoezi, yani ni chap kwa sababu ukitoka nyumbani asubuhi saa 4 ukija hapa ukifanya mazoezi jua saa 7 ilishakuchoma. Ukipiga mazoezi dakika 2 dakika 3 umechoka. Kwa hiyo ukiwa unatoka naniliu mkikaa camp, mkiwa mnakuja hapa saa 1 mnafanya mazoezi, saa 12 mnakuja mnafanya mazoezi, hiyo inakuwa ni nzuri na kujenga katika mwili.
Tumalizie ujio wa rais wa tennis duniani na umekutana naye hapa na amekuja kuwatembelea. Kwako wewe unazungumziaje?
Kwa kweli ni kitu kizuri sana. Tunashukuru Mungu, maana ilikuwa ni ndoto. Unajiuliza jamani, yule sio tennis ni anakaa wapi jamani? Yule sio tennis inakuwaje? Kwa sasa hivi leo nimemuona, nashukuru Mungu, nimefurahi kwamba kuna mtu naye ana support michezo, anajali mchezo wake, anatembelea namna gani tunavyofanya, namna gani tunapocheza. Amekuja kutembelea, ametuona leo, naona tumefurahi, tunashukuru Mungu kwamba kuna kiongozi anatupenda na anatujali pia.
Bwana Pendo, kila laheri.
Asante.
Haya.